Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imekubali ombi la Jamhuri la kuzuia urushaji, utangazaji na usambazaji wa moja kwa moja, yaani mubashara, wa mwenendo wa mashahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Tundu Antipas Lissu, hadi itakapoamliwa vinginevyo. Jamhuri iliwasilisha ombi hilo ili kulinda utambulisho wa mashahidi wake. Mahakama imesema mtu au chombo cha habari kitakachokiuka amri hiyo itachukuliwa hatua kali za kisheria. Ikumbukwe ya kwamba kesi hiyo ambayo ilikuwa ikiendeshwa na mahakama ya hakimu mkazi pale Kisutu ilikuwa inarushwa mubashara na tovuti ama anuai ama chaneli ya mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo upande wa Jamhuri wao walipeleka ombi kesi hiyo basi isiendelee kurushwa mubashara ili kuweza kuficha mashahidi wa kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hapa namzungumzia Tundu Antipas Lissu. Taarifa iliyotoka siku ya leo ni mahakama imekubali ombi la Jamhuri ama ombi la upande wa Jamhuri kutokurusha matangazo hayo mubashara. Kwa hiyo kesi ya Tundu Lissu kwa sasa haitokuwa inaonyeshwa mubashara kwenye vyombo mbalimbali vya habari ama chombo chochote cha habari. Na taarifa hiyo imeenda mbali zaidi kwa kusema ya kwamba chombo chochote cha habari ambacho kitakiuka agizo hilo basi kitachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa namna fulani, ukitaka kuisikiliza ama kuifuatilia kesi hii basi wewe ni moja kwa moja unatakiwa ufike katika eneo husika la kesi hiyo ya mahakama, eneo la Kisutu pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekutujia hivi karibuni ama hivi punde kuelekea ama kuendelea tuna kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Niambie hapo kwa upande wako wewe unaionaje hili swala? Unaonaje swala la kwamba kesi inaendelea lakini haitokuwa mubashara? Kumbuka ya kwamba Chadema aliomba kesi hii iwe inarusha mubashara, kila kitu kiwe kinawekwa wazi. Lakini siku kadhaa ama muda mchache uliopita, makamu mwenyekiti wa chama hicho, hapa nikimzungumzia ambaye alikuwa na aliomba ya kwamba John Heche aliomba ya kwamba kesi hiyo inatakiwa iwekwe bayana ama iwekwe hadharani watu waelewe kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Niambie hapo uamuzi huu ambao umefanywa na mahakama, wewe kwako unachukulia namna gani, ama wewe kwako unaona ya kwamba kesi hii mwisho wake utakuwa vipi? Tuko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea ulimwenguni kote. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kuturn on alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tumekuwekea hapa.